Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi ambako nimekuja kumtembelea dada yangu Rechopia ambayo tunataka kusikia tu mawili matatu kutoka kwake na kujua kile ambacho kinaendelea kumuhusu. Ngoja tupige story afu mengine atafuata. Dada, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje?
Salama.
Ndio, tuzungumzie kwanza hili la zamani tulikuona hapo special music, lakini kuna wimbo wao umetoka, tumesikia tu sauti yako lakini haujatokea. Shida nini?
Amna, kipindi walitoa ule wimbo mimi nilikuwa naumwa sana.
Ndio.
Ya kwa hiyo ikalazimika, maana bosi alikuwa ameshia nani sana, ikalazimika tu watafute hata mwanamke mwingine wa ziada awepo pale watoe ule wimbo.
Ndio. Ndio. Na wale wanaosema kwamba umetoka Special Music wanatudanganya ama ndo hivyo tena kweli?
Da. Mimi mwenyewe sijajua kama ndo nimetoka au bado nipo.
Ndio.
Ya, ila bado tupo.
Ndio. Ila mawasiliano yapo kama kawaida.
Ya.
Na kuna ngoma gani ambayo umeiandaa tena ya ziada labda baada ya ile ambayo ilitoka ikatumia mtu mwingine kwenye sauti yako?
Ngoma nyingine ambayo tumeandaa ambayo naweza kutumia mtu mwingine.
Ndio. Ambayo itatoka tukiachana na ile ambayo ilitumia mtu mwingine sauti yako. Ndio.
Bado.
Hamna ngoma nyingine.
Maana ukiangalia mimi nilikuwa zangu naumwa.
Ndio.
Kwa mipango yao yote wanavyopanga vikao vyao mimi siingii.
Ndio.
Hawanipigii simu, hawanijuzi, yani hawanijuzi kulikoni, wamepanga nini. Hivyo hata mimi sijui.
Ndio. Ona, kuna tetesi tu za chini chini kwamba wewe umetoka Special Music labda unaona inaweza kuwa ni kweli labda kutokana na hali yao ya kutokushirikisha kwenye vikao vyao.
Ya, inaweza ikawa ni kweli.
Ndio.
Upande mmoja inaweza ikawa ni kweli, upande mwingine ukawa ni uongo.
Ndio.
Ila msubiri tu mtajua kama ni ukweli au kama ni uongo, maana siku zinavyokwenda zinaenda na ndivyo mtakavyokwenda mnaona mabadiliko.
Ndio.
Yeah.
Ila mpaka sasa wewe bado una hamu ama nia ya kufanya kazi na Special Music?
Ni kazi, lazima niwe na hamu na niwe na bidii na niwe na nipende kufanya nao kazi, maana ni kazi naipenda mimi mwenyewe kwanza.
Ndio.
Yeah, sote tupo kwenye game moja, lazima nipende.
Ndio.
Yeah.
Hapo nyuma tuliona ulikuwa unafanya nyimbo za kujitegemea. Ilikuwaje labda na mkataba ulikaaje mpaka ukaenda Special Music?
Yeah, nilikuwa nipo kwenye mkataba, nikajiunga kwa hilo kundi, nikakaa nao mpaka sasa hivi ambapo mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo.
Ndio. Na labda kuna watu wanasemaga labda mkataba umeisha na wenyewe au ndo vile bado mkataba upo mzima lakini wanakupeleka peleka ndivyo sivyo. Maana kuna watu wengi mkataba ukiisha wanakuwa kama hawajakushirikisha, yani kwamba huwezi kufanya mkataba mwingine, kwa ndo wamekuacha. Lakini kama mkataba bado uko kati na wakianza hivi, labda ndio tunaweza tukasema labda ndo bye bye.
Amna.
Ndio.
Mkataba upo kama kawa, kama dawa.
Ndio.
Ya, sema tu ni wenyewe tu wameamua wafanye hivyo. Wana mambo yao, mimi siwezi nikajua, yani siwezi nikajua wamelenga nini zaidi sana kukaa kimya.
Ndio.
Labda wana vya kwao ambavyo labda kuna surprise ambao ameandaa kunifanyia bila mimi mwenyewe kujua, nisiongee mengi nikaja kuropoka mengi ya hasira hapa ni media hii.
Ndio. Ndio.
Ya, ikaja kuwa tena gumzo mtandaoni, mengine akaja kujiri.
Ndio.
Ya, vitu kama hivyo.
Ndio. Na kutokana na umeumwa tuseme tukupe pole, lakini unapangilia labda lini kukutana nao na kufanya mazungumzo kujua kinachoendelea ni nini?
Amna.
Ndio.
Sijaona muda wa kukutana nao sasa hivi.
Ndio. Ya. Na tutegemee labda kuna wasanii wengi wanafanya kwenye lebo na wanafanya wenyewe, labda kwako inaweza kuwa hivyo.
Hata mimi nafanya hivyo, nafanya mwenyewe.
Ndio.
Pia nipo kwenye lebo yao.
Ndio.
Alafu tena cha pili nafanya mwenyewe kazi zangu binafsi.
Ndio.
Yeah.
Kwa tutegemee nyimbo zitaendelea kupanda kama kawaida kwenye akaunti yako ile ile, na huku tukisubiria majibu ya kile ambacho kitatokea kwenye lebo.
Yeah, kama
Ndio.
Labda tuseme tu kifupi tu, labda una neno gani tu la kuambia mashabiki kwa muda huu ambao tunaongea hapa kwenye kamera za Eladi TV?
Yaani mashabiki siku zote mimi sinaga neno kwao tofauti na kuambia wao wana subscribe channel, wana like, wana comment, wanaangalia. Kifanya vibaya, unajua kuna baadhi ya mashabiki ambao wanajua mziki japokuwa hawaimbi.
Ndio.
Yeah, utapitia hata nani ni box kwangu unanijulisha no pale ulikosea, unajua ni hivi na hivi, ya vitu kama hivyo. Maana unajua sisi bila mashabiki hamna kitu chochote kile kinachoendelea. Kwa hiyo wakae tu wanatuangalia, wanatupongeza, pia kutushauri, ya vitu kama hivyo.
Okay, neno tu moja kwa mashabiki wa Eladi TV kwa muda huu.
Nawapenda sana. Yeah.
Okay, vizuri sana. Sema nini? Leo tulikuwa na dada yangu na amekuja kutupa tu ukweli kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kama gumzo na tulikuwa hatujapata ukweli wowote. Ukweli ndo kama huu ambao umeusikia kutoka kwake yeye. Yeye ndo alikuwa na cha kusema cha mwisho. Tusisemeseme tu mitaani na muhusika yupo, tumemfuata na ametuambia ukweli wote kuhusiana na yeye kuwa Special Music na kinachoendelea. Kwa kaa nasi Eladi TV, nyuma kamera yuko Oji. Asante sana.